Hello, hello guys, saseni, I hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, Team Strong, ni vizuri sometimes ukiwa na kitu unaona kama inaweza saidia mtu mwingine mahali, ni vizuri sana kushare, si ndio? Tukiwa tunasaidiana kimawazo. So kuna kitu watu hawajuangi guys, wakati uko Saudi then umeshikwa na kashida kadogo, uwezangi kusaidika bila passport, kujua passport yako. So guys, time yenye uko poa kwa Mwarabu, kuna vitu zenye ufai kukosa, either kwa akili ama umetumia maybe mtu nyumbani akaange nazo. Ya kwanza ni passport picture. If hauna passport picture, then make sure kuna passport number kwa akili. Make sure passport number yako iko kwa akili. Ama ile time unaosha nyumba ya Mwarabu hapo unazunguka unaosha nyumba, ukipatana na passport yako, sijasema ukachokore vitu za Mwarabu utafute passport, but ukipatana nayo unazunguka hivi kwa nyumba unaosha, ukipatana na passport piga picha. Ukipiga picha hiyo namba is safe kwa akili, like hata ukiamshwa hivi kwa usingizi mtu akuulize passport namba yako ni gani, utamwambia. Ya pili, majina za maofisi, ofisi ya Kenya, ofisi ya Saudi, namba zao za simu, those details zinafaa kukuwa na mtu nyumbani amekuwekea. Like ukiingia kwa shida tunaweza contact mtu fulani, tumwambie nipe details za fulani na hii na hii, na anapeana hizo namba zao za simu. Ingine location, location ya mahali huko. Although I know location si sana cause wanaamanga anytime, but pia inasaidianga. Share your location with someone akaange nayo. Passport, namba za maofisi na majina yao, share with someone akuwekee. Ya tatu, location, mahali huko. Make sure hiyo location yako iko na mtu maybe nyumbani, your family member, something like that, then waambie wasidelete. Tumia mtu mwambie hii kitu, kama ni passport kaanga nayo. And guys also unaweza scan passport yako ukae nayo kwa simu, unaweza scan, na since si wote wanajua hiyo process ya kuscan, we save namba ya passport kwa akili. Namba ya passport ikuwe kwa akili, majina za ofisi zikuwe kwa akili, namba za simu if possible, wekanisha zote kwa akili. Although I know sisi pia si rahisi tuweke vitu mingi kwa akili, so share with someone, but passport number ikuwe kwa akili. And also guys, here in Saudi sisi ni ngumu sana tukae na pesa, but kumbuka pia tuko na M-Pesa. Wenye mko na line zenu za Safaricom, make sure every month umeweka credit ya like 10 bob, 20 bob, hivyo ndo line yako ikuwe active. Ukishaweka credit pia make sure ukituma pesa utakuwa unawaambia aje, nitumieni kama 500 kwa simu ama thao moja kwa simu. Make sure M-Pesa yako iko na pesa. Make sure uko na pesa kwa M-Pesa. Usitake ukose, like ni risk sana kukaa na cash ya Saudi depending na nyumba yenye uko na bosses wako. As for me nakuanga na cash, but ita depend umeishi aje na hao watu, kuko aje. And if you are not sure about hao watu unakaa na wao ama unawaona hivi wanaweza kugeuka kidogo kidogo hivi, then tuma pesa Kenya wakuwekea kwa M-Pesa. Make sure M-Pesa yako haitawahi enda less than 50,000 ziko kwa M-Pesa. Like ukikaa hivi unajua tu kwa M-Pesa niko na 50,000, na usikuwa unazitoa, na usitumie wanaume kwa mitandao, na usiende TikTok uanze kuchanga michango hazina masikio, hazina miguu, hazina mikono. Zikae kwa simu for emergency, for your sake. Usiende TikTok usikie watu, oh, sijui amevunjika vidole, sijui amefanya nini, sijui amekatwa na njembe, unaanza kuchanga without even proof. Unaanza kuchanga changa bila kutaka kujua. Ukipatana na kibenten kia online kinakwambia, oh, nilipia rent, unamlipia rent, anaenda kulala na mwanamke mwingine. Oh, nibaie chakula, hiyo pesa ya chakula unamtumia, anaenda kufanyia mwanamke mwingine shopping nayo. Don't be that stupid. Hiyo pesa unakaa nayo kwa simu ni for your own sake. For your own sake. Iko kwa simu. And also, sisi Team Strong tuko na simu kama tatu. Wengi wetu tuko na tatu, wengine mbili, wengine nne, tuko na masimu. Masimu nayo tuko nayo. Make sure kuna ile simu moja umeweka yenye boss ajui kama uko na simu. Yes, wacha hiyo simu ikaange na sim card ya Kenya, wacha ikae kwa ile simu. Unajua unaweza access WhatsApp yako kama hiyo simu, Kama hiyo namba haiko kwa hiyo simu. So wacha hiyo simu ikae na SIM card ya Kenya. Na pia na advisingi mtu ni vizuri sana ukuwe na WhatsApp ya Saudi na ya Kenya. Hawa watu wakihitaji WhatsApp wape yao ya Saudi. Wewe yako ya Kenya ibaki mambo yako. So hii simu ingine iko na WhatsApp. Hii simu ingine yenye utumii, ficha simu moja yenye iko na line ya Kenya. Ifiche. Usitake boss ajue uko na simu ngapi, like ako na nne au we jua ni yako, and make sure ile simu unaficha maybe ni yenye ulikuja nayo. Make sure hawajajua kama uko nayo. In case of anything, wakikunyang'anya simu utabaki na ile simu yako moja umejifichia mahali. And ikiwa na SIM card ya Kenya unaweza tumia hata mtu please call me, akikupigia mwambie niwekee credit ya thao moja. Ama pia ukichukua ile simu mahali umeificha unaweza nunua hata credit kwa M-Pesa and you can communicate. Usingojage hapo eti oh, Mwarabu akikuja anakunyang'anya simu unabaki hivyo, oh, huna mbele wala nyuma. No. SIM card ya Kenya weka kwa simu, na hiyo simu usitake mdosi aijue. Hiyo simu ikuwe yako, jiekeange hiyo simu. In case of anything umeificha kwa bag. Wakichukua hizi simu zingine mbili ama moja, wacha wachukue wakae nazo, haina shida, si ndio? Wacha wakae nazo. Ile time umekosana amekunyang'anya simu, but unajua tu kwa roho yako, nikinyang'anywa kwa M-Pesa niko na pesa, niko na SIM card ya Kenya, so I just go pick my phone, niende kwa M-Pesa ni buy credit, niwasiliane na watu nyumbani, niwajulishe 1 2 3 vile kuko. Ama pia unaweza chukua simu uandike kimessage kirefu uelezee watu nyumbani vile kuko. So tukue tufunguke akili. Usikuwe unakaa hivi eti unaonyesha Mwarabu simu zako zote, eti mkikosana anachukua zote, unabaki hivyo kwa giza, watu hawajui ulienda wapi, hawajui uko aje. No. Ficha moja. Wacha Mwarabu wako ajue simu moja ama ajue mbili, but make sure kuna ingine yenye ajui umejiekea. Lakini M-Pesa yako isikose pesa. Na hiyo pesa ikue for the sake of you, for your sake, for your sake. Isikuwe pesa ya kurusharusha kwa social media kuchanga, ikue yako. Passport number safe kwa akili. Passport picture if possible, tumia mamako, tumia your relative, tumia your brothers, tumia your sisters, watumie nyumbani. Tuma na location. Waambie hii location muweke vizuri. Hiyo location mtu asidelete kwa simu. Ikaange hapo. In case of anything. Namba za maofisi tumanisha zote. Ofisi ya Kenya, ofisi ya Saudi, namba zao zote za simu tumanisha zote. Then kuna wengine mnaongeleshangwa na maofisi za Kenya vibaya. Kuna mwingine aliniambia eti alikuwa anarepiwa, and then wakati alichukua video ka proof atumie agent wa Kenya. Agent wa Kenya akamwambia eti delete hizo vitu kwa simu, delete kabisa, delete. Agent wa Kenya asikutishie. Kwanza you guys make sure if agent wa Kenya amekutishia, ikuwe ni voice note, ikuwe ni call, ikuwe ni message, chukua screenshot. Kama ni voice note, forward kwa mtu. Kama mlikuwa mnaongea kwa call, mara mingi naambianga mtu ukiongea na mama agent wetu wa Kenya, make sure una record. Kikiumana tu ziforwardie mtu wako nyumbani. Hizo zinaweza muingiza pabaya sana juu hao maagent wa Kenya ni wengine wakumbafu sana. Wamejifunza kuthreaten wasichana, kutisha wasichana. Nowadays wa maagent wa Kenya wana side sana na Waarabu more than sisi wa Kenya wenzao. Wanatusaliti. Unaenda unaambia agent uko na shida, oh, anasaidi na Mwarabu, unabaki hapo. And even some agents wanatishia wasichana, so ukitishiwa na agent, weka hiyo kitu kama evidence. So ile siku utapotea kwa mitandao, watu watajua vile kama ni agent wa Kenya vile atachukuliwa hatua. Ukipeleka hizo vitisho kwa polisi, watajua huyu anajua mahali msichana wenyewe wako, and then atachukuliwa hatua. So guys, tufunguke macho, si ndio? Ukiona kitu kanaweza saidia mtu mahali, mwambie tu asaidike, ndo hii Saudi tukaange aware. Tusikae hivi hivi wajinga, mashida itupatange, itugonge, itutandike. No. We have to speak out. Tujaribu kujisaidia, kujiokoa. Juu unaenda kusaidia mtu. Kama leo kuna msichana wake amenikuja, ajui passport number yake. Nimesikia kumhurumia cause mtu yuko na shida, ajui passport number yake. Pia kwa ofisi uendangi kutaja mtu by jina yake. Lazima upeane passport number juu wasichana kwa ofisi ni wengi kabisa. So lazima utaitishwa passport yake. Who is the girl? Passport number is sijui. Which is not okay. So guys, tuchanuke. Na nimesema passport number ikaange kwa akili. Passport number yako ikaange kwa akili. Vile namba yako ya simu iko kwa akili, passport number Ingiza kwa hiyo akili yako ikae hapo. Tukiwa hizi countries za nje, when you are outside Kenya, kitu inakusaidianga sana ni passport number. Juu hata ukienda kwa embassy watakuishia passport number. Sasa ukipeana jina, kila mtu ako na majina, majina iko na watu wengi. Passport number ndo huokolea mtu. So guys, tujaribu kuchanuana. Thank you so much for watching. Bye.